Ya Goldenscape Greenhouses na Silverstone Properties yamezindua uwekezaji wa ujenzi wa nyumba wenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 unaoitwa Haven Investment Ngong. Yusuf Farah ameandaa taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti tofauti.
Line rent. So very soon, John and I will be joining.
Akizungumzia uzinduzi huo, Katibu Mkuu Mtendaji wa Goldenscope Limited Peter Wangai alisema mradi huo utaongeza makao ya bei nafuu ambayo ni mojawapo wa ajenda nne za Rais Uhuru Kenyatta. Mpango huo utakuwa na nyumba za watu wenye mapato ya juu na wenye mapato kidogo. Kwingineko, wawekezaji katika mradi wa Buffalo Hills Leisure and Golf Estate wameondolewa hofu ya kupoteza fedha zao katika mradi huo. Hii ni baada ya usimamizi wa chama cha ushirika na makao cha Kamuthi kuwakabidhi wawekezaji na wanachama wao zaidi ya hati miliki 1000.
Tumewakabidhi watu vyeti miliki vya mashamba ama ploti ambazo walikuwa wamenunua kutoka kwetu, ama wahisani wetu members ambaye wanahisa ambaye tumewapatia title zao, na tutaendelea kufanya hivyo.
Hatua hiyo itawasaidia wadau hao kutimiza ndoto zao za kumiliki sehemu ya mradi huo sawa na kustawisha makao yao. Hati miliki hizo zilitolewa katika hafla iliyofanyika kwenye makao makuu ya shirika hilo eneo la Kahawa West hapa jijini Nairobi. Hatimaye, Churchill Otieno amechaguliwa bila kupingwa kuwa rais mpya wa chama cha wanahariri wa Kenya. Samuel Maina amechaguliwa kuwa naibu wake. Kura za uchaguzi katika baraza la utendaji wa chama hicho zimefanyika hii leo Nairobi Club. Hata hivyo, kura za msimamizi wa kitengo cha dijitalia zitarudiwa baada ya Robin Njogu na Ruth Onea kupata idadi sawa. Yusuf Farah, Runinga ya Citizen.